Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo tunafanya hija hii ya Kwaresma kwenu ninyi vijana Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ikiwa mnaitikia mwaliko wa kanisa wa kumrudia Mungu kwa mioyo yenu yote. Na katika adhimisho la leo, Mama Kanisa anatuwekea Injili tuliyozoea kuiita ya mwana mpotevu. Nina uhakika wote au basi asilimia kubwa tunaifahamu vizuri simulizi hili la mwana mpotevu. Na kanisa linapenda kuweka simulizi hili pia katika kipindi hiki cha Kwaresma kwa sababu kuna mafundisho muhimu ya moja ya mazoezi tunayohimizwa kuyafanya kwenye kipindi hiki cha Kwaresma, zoezi la toba na kumrudia Mungu. Kipindi cha Kwaresma, mbali ya kusali, kufunga na kuwasaidia maskini, tunaalikwa vile vile kutubu, kuungama dhambi na kumrudia Mungu. Na Injili ya leo inatupatia mfano mzuri wa kijana aliyefanya jambo hilo. Katika Injili hii, huyu kijana anayeitwa mwana mpotevu aliomba urithi kwa baba yake aende akaishi mahali atakapochagua mwenyewe. Na kama kuna kitu kilichomletea madhara na majanga huyu kijana, ni ombi lake hilo la kutaka kupewa mali alafu akakae mbali na baba yake. Kwa maana nyingine, alikuwa anataka awe na mali na aendeshe maisha yake bila kubugudhiwa, ningetumia neno hilo kwa mtazamo wake, na miongozo, maelekezo na taratibu ambazo baba ameziweka pale nyumbani. Na hilo ndilo kosa ambalo mwana mpotevu alilifanya, pengine na sisi tunalifanya, la kujitafutia uhuru kutoka katika himaya ya baba. Mwana mpotevu anataka awe huru kwa kuwa maelekezo, sheria, taratibu za baba kwake yeye aliona kama zinambanabana, na baba yake akamruhusu. Pengine vile vile sisi waamini vijana na hata wazee tunaweza tukaona au tukaingia katika kishawishi hicho ya kuona maelekezo tunayopewa na wazazi wetu nyumbani, tunayopewa na viongozi wetu wa kanisa kule parokiani kama ni vizuizi vya uhuru wenu wa kufanya kile mnachotaka. Kwa hiyo na nyinyi wakati mwingine mnapata ile shauku na hamu ya kufanya hiki alichofanya mwana mpotevu cha kuomba kukaa mbali na wazazi, mbali na maelekezo ya kanisa. Kitendo cha kuondoka katika nyumba ya baba, maandiko matakatifu yanakitamka kitendo hicho kuwa ni kifo. Huyu mtoto kwa kwenda mbali na baba, tayari kiroho alikuwa amekufa. Ilikuwa inafuata tu na mwili naye ufe huko. Wote tunafahamu nini kilitokea alipoenda huko ugaibuni na maisha yake ya anasa aliyokuwa akiyafanya.
Bila shaka katika kipindi cha muda mfupi alijiona ameamua vizuri, kwa kuwa aliona maisha huko ni burudani. Lakini ukishakufa kiroho, hakuna burudani yote iliyo ya kweli ambayo utakuwa unaipata. Kwa hiyo naombeni sana vijana, katika maisha yetu hapa duniani sisi tunapaswa kuishi katika himaya ya Mwenyezi Mungu. Tunapaswa kuishi katika nyumba ya Mungu ambalo ndilo kanisa. Na tunapaswa kuishi tukifata sheria, maelekezo, taratibu na miongozo tunayopewa na Mungu na kanisa. Pengine kuna nyakati na nyinyi mnajiona kwamba hizo taratibu za kiroho tunazopewa na Mungu na kanisa ni kama zinawabana, msifurahie ujana wenu. Kwa hiyo na nyinyi mnataka kujitangazia uhuru wa kufanya mambo yenu mkiwa mbali na Mungu, mbali na Baba, mbali na kanisa. Uamuzi wa namna hiyo ni kuchagua kifo. Unaanza kufa kiroho na mwili utafuata tu baada ya muda si mrefu. Kwa hiyo tunapofanya hija kama hizi na tunapoalikwa na Mwenyezi Mungu na makanisa, nirudieni mimi, ni safari ile ile ambayo aliifanya mwana mpotevu kutoka ugaibuni na kurudi kwa Baba. Mwana mpotevu alifikia hatua ya kurudi baada ya maisha huko kumwendea kombo. Na mimi naombeni tusisubiri tufikie hatua hiyo. Sisi turudi mapema kwa hiari yetu tukiwa bado na nguvu zetu. Kwani sisi sote tumepewa mali nyingi na Mwenyezi Mungu ili tuzitumie kwa ajili yake na kufuata maelekezo yake. Kuna neema, baraka, vipaji, afya, nguvu na mambo mengine mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Hizo zote ni mali. Neema, baraka, vipaji, afya, nguvu, hizo ni mali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Na wengi sasa tunataka kutumia mali hizo tukiwa mbali na Mwenyezi Mungu aliyetupatia hayo. Unataka vipaji vyako, afya yako, nguvu yako, ulivyobarikiwa mwenyewe hapo shuleni, chuoni, wapi, nyumbani, uko vizuri. Hizo baraka na neema unataka sasa uzitumie ukiwa mbali na miongozo na maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Tusifanye kosa hilo, kwa sababu mbali na Mwenyezi Mungu sisi sote tutakuwa ni wafu. Huyu mwana mpotevu alipokuwa huko ugaibuni, Mwenyezi Mungu ana njia mbalimbali za kukukumbusha ili umrudie. Ikaingia janga la njaa huko, na yeye mali zimekwisha, aliyokuwa akiona marafiki zake wote wamemkimbia, na ndivyo dunia ilivyo kwa kawaida. Wale ambao walikuwa ndio wanaona kila jioni, kila saa ngapi wakipigiana simu wanatafutana tu, kwa sababu na mali zilipokwisha, simu yako hawapokei, meseji zako hawakujibu, ukiwafuata akiuliza ndio wewe ambaye hayupo, wanaanza kukuacha peke yako. Alipoamua sasa kujipanga kivyake vyake, akaenda kutafuta kibarua, akapewa kazi ya kulisha nguruwe. Unajua tukisema kazi ya kulisha nguruwe, labda kwa baadhi yenu mnaona hiyo mbona poa tu. Kwa Myahudi nguruwe ilikuwa ni chakula haramu. Kwa hiyo kupewa kazi ya kulisha nguruwe ni kudhalilishwa kwa kiwango cha juu kabisa katika maisha yako ya kazi. Na Yesu alikisema hivyo makusudi, akijua hao ni Wayahudi naongea nao, wajue mpaka Myahudi ufanye kazi ya kulisha nguruwe na kuwaogesha nguruwe, basi wewe umedhalilika. Kwa hiyo mimi naombeni tusifikie kiwango cha kudhalilika katika maisha, ndio tumkumbuke Mwenyezi Mungu. Tumkumbuke Mungu sasa na mapema. Lakini Mwenyezi Mungu neema zake alikuwa bado zinamwendelea yule kijana mwana mpotevu.
Akamgusa na mwana mpotevu, roho na akili zikarudi katika utambuzi na ufahamu. Akaanza kujiuliza moyoni, kule nyumbani nilikotoka, baba naye vile vile ana mashamba, ana mifugo, ana mali, na kuna wafanyakazi na vibarua wengi tu wanafanya kazi kule, na wakiwa wanafanya kazi baba anawapa chakula. Naye akaanza kusema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula na kusaza kule nyumbani, mimi niko huku na kufa njaa. Alipolizingatia hilo akasema, na mimi nitarudi kule kwa baba nikaombe kazi kama kibarua, sio kama mtoto tena. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele ya Mungu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako, na unifanye kuwa mmoja wa watumishi wako. Yaani anataka kwenda kibarua kwanza, nataka tule kuwa mwana au kane kwanza, ili aweze kupata hiyo heshima au nafasi ya kufanya kazi kama kibarua, walau asife njaa. Uamuzi huo haukuwa uamuzi mwepesi. Baada ya kutapanya mali, unarudi kwa baba, tayari kulikuwa kuna hofu kwamba baba atanifanya nini huko, nitakapoenda kumwambia anitumie kama kibarua, kama mtumishi, atakubali? Kwa vyovyote vile alikuwa na hofu. Na lakini pamoja na hofu hiyo, neema ya Mwenyezi Mungu ambayo haituachi ilimuimarisha na kumtia moyo, akamwambia wewe nenda tu, liwalo na liwe. Na alipoenda huko, pengine alikuwa anategemea kufokewa fokewa kwanza na kusemwa semwa kabla hata ya kupokelewa kufanywa kuwa kibarua. Hayo ndio alikuwa matarajio yake. Lakini alichokutana nacho huko ni tofauti kabisa na kile alichokitarajia. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya hofu, ni kazi ya Ibilisi. Unapotaka wewe kijana kumrudia Mwenyezi Mungu, hofu inakuwepo pale pale kwamba baba atanisemaje, wenzangu watanifikiriaje, je nikigombezwa, je nikifukuzwa. Wakati niko njiani nakuja, mapadri hapa walezi wenu wakambia, baba, huku vijana wako wengi huku, wengi wanataka kuungama, lakini nadhani nafasi haitawatosha, mapadri wamekuwa wachache, vijana ni wengi. Nikashukuru kwamba walau vijana wengi wamejitokeza, wanataka kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Hilo ni jambo zuri, kwa sababu kuna kuwaga na hofu hata kwenda kuungama, unakuwa na hofu hata kwenda kuungama. Lakini nyinyi mliojitokeza kwa maungamo, hiyo hofu mmeishinda. Kwa hiyo yeye alipoenda kwa baba akiwa na hali hiyo ya mashaka na hofu, akakutana na maajabu. Maajabu aliyokutana nayo, badala ya kugombezwa na kufokewa na kusimangwa simangwa, akapokelewa kwa upendo na huruma kuu. Na hiyo ndiyo kazi ya Mungu kwetu. Daima tunapomrudia, haijalishi tulifanya makosa makubwa kiasi gani, tutapokelewa kwa upendo na huruma. Na ninaamini hata nyinyi mlioungama, hata zile dhambi mlizokuwa mnaogopa kuzitamka, mlipozitamka mkagundua yani padri amekuelewa na amekutia moyo kwa upendo na huruma kuu ya kimungu. Kwa hiyo wapendwa, tujitokeze kujipatanisha na Mwenyezi Mungu, tusiogope lolote. Kipindi hiki cha Kwaresma ni nafasi yetu hususan kabisa ya kurekebisha mahusiano yetu na Mungu, mahusiano yetu sisi na wanadamu. Na mimi huwa navutiwa na yale mapokezi ambayo baba alimfanyia mwanawake huyu mpotevu, na vitu alivyoamuru mwana mpotevu apewe, na ndivyo vitu ambavyo tunapewa sisi kila tunapojipatanisha na Mwenyezi Mungu. Yule kijana alipoanza kuungama tu pale, nimemkosea Mungu na wewe, sistahili kuitwa mwana wako, baba akaanza kutoa pale maelekezo nini kifanyike.
Maandiko matakatifu yanatuambia yule mwana akamwambia baba, nimekosa juu ya Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba akawaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni pete kidoleni na viatu miguuni, na mleteni ndama yule aliyenona mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Hivyo vitu tumekuwa tukivisikia na sijui kama mnaelewa uzito wa hizi zawadi ambazo baba amezielekeza pale alipokuwa anamkaribisha mwanaye. Cha kwanza anasema leteni vazi lililo bora. Ni vazi jipya hilo linaletwa avikwe mwana huyu anayekuja, aliyerudi nyumbani. Katika tafsiri za kiroho, kuvikwa vazi jipya au kujivika vazi jipya maana yake ni kuachana na utu wa kale na kuanza maisha mapya yanayopendeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunaambiwa mara nyingi katika maandiko matakatifu, uvueni utu wa kale na mkajivike utu mpya. Kwa hiyo hii kuvikwa vazi jipya, vazi bora, ni ishara ile ya kwamba mtu huyu sasa amebadilika, maisha ya dhambi ameachana nayo na sasa amevaa vazi jipya. Kwa hiyo Mungu tunapomwendea kwa toba na kitubio, yeye anatuvika vazi jipya. Roho zetu zinakuwa zimeulamba, tuko smart, hata kama nje bado ni hiyo hiyo lokuja nayo, lakini rohoni una vazi jipya linalovikwa na Mwenyezi Mungu. Leteni vazi jipya. Na anawaambia malaika hapo, wewe unapiga magoti pale pale na kuondolea, malaika anawaambia hebu simama kidogo, hili vipi safi unavaa. Wewe unaondoka uko vile vile, lakini rohoni umevikwa vazi jipya. Maana yake wewe sasa unatarajiwa uonekane kwamba ni kiumbe kipya. Wewe sasa ni mtu ambaye umeuvua utu wa kale na tabia mbaya za zamani zilizokuwa zinamchukiza Mungu. Baada ya kumvika vazi jipya kuonyesha kwamba ya kale yamepita, sasa anaanza maisha mapya, akasema mvikeni pete kidoleni. Wengine tumekuwa tunavaa pete kama urembo, lakini katika maisha ya kiibada, maisha ya kiimani, pete hata mimi nimevaa hapa ni ishara ya upendo, ni ishara ya uaminifu, ni ishara ya upendo wako kwa Mungu, ni ishara ya uaminifu wako kwa Mungu. Kwa hiyo baba anapoamuru mtoto avikwe pete, maana yake anatangaza tangazo kwamba tunampenda mtoto huyu na tunamwamini mtoto huyu. Na wewe vile vile unatoa tamko hilo hilo kwa Mungu kwamba Mungu ninakupenda, Mungu ninakuamini. Na ndio maana hata kwenye sherehe ya ibada ya harusi, wanandoa wanapovikana pete, wengi pengine mmeshahudhuria na wengine tayari mmeshafunga ndoa, mnafahamu maneno yale. Mwenzangu, pokea pete hii iwe ishara ya nini? Ya upendo na uaminifu. Anayerudi kwa Baba, Mungu anamweka naye agano kwamba sasa sisi tuungane kwa upendo na kwa uaminifu. Kwa upendo na kwa uaminifu. Hata sisi maaskofu tunapopewa pete hizi tunaambiwa maneno hayo hayo. Unaambiwa baba askofu, pokea pete hiyo iwe ishara ya uaminifu na upendo wako kwa Mungu na kwa kanisa. Ulilinde kanisa kwa imani thabiti na kwa maisha safi. Unalilinda kanisa kwa nini? Kwa imani thabiti na maisha safi.
Ndio tunavyoambiwa maaskofu. Sijui tunamudu hiyo kikamilifu. Nyie mtasema au Mungu atajua. Kwa hiyo mtoto anapewa pete na baba yake, ni kana kwamba anakaribishwa tena nyumbani aishi naye vile vile maisha yaliyo safi, maisha yenye muungano na Mungu, maisha yaliyokuwa yamejaa upendo kwa Mungu na kwa watu. Kwa hiyo wapendwa, katika kipindi hiki cha Kwaresma, Mungu naye anataka tuvishe hizo pete, pete ya upendo na uaminifu. Tuishi katika upendo na tuwe waaminifu kwa Mungu, kwa kanisa na katika hali zetu za kimaisha. Ukiwa askofu, padri, mtawa, uaminifu katika hali zetu za maisha. Hata watawa wanapovaa pete, maana yake ni hiyo hiyo tu, ni upendo na uaminifu kwa kanisa. Ni kana kwamba pale mtawa anafunga ndoa na Kristo, na anamwambia Kristo, mimi nitakupenda na nitakuwa mwaminifu kwako. Kwa hiyo unapovikwa pete na Mungu, hilo ndilo analolitarajia kutoka kwetu. Tuko waaminifu kwa Mungu, tunampenda Mungu, basi ndiyo safari ya kiroho tunatakiwa tuipige. Na baada ya kuvika pete anasema leteni na viatu vizuri mumvike. Viatu wote tunajua, hata katika hali ya kawaida nadhani wote hapa mna viatu, wengine labda kanda mbili, lakini wala una kitu fulani mguuni huko. Viatu ni kinga, viatu ni ulinzi. Ukitembea tembea huko mitaani huko, kama huko pekupeku, unaweza ukajichoma na miba, misumari, ukajikata, ukajikwaa huko. Lakini ukiwa na viatu unaweza ukapita kwenye sehemu hizo zenye miba na bado ukabaki kuwa salama. Kwa hiyo hivyo viatu ni ishara ya ulinzi ambayo Mwenyezi Mungu anampatia kijana wake anayekuja tena kujiunganisha naye kwa upendo, kwa toba, kwa uaminifu. Kwa hiyo wapendwa, Mungu tayari ametuandalia ulinzi, usalama na kinga. Cha msingi tu tuishi tumeungana naye, tumrudie yeye. Ulinzi, kinga na usalama tunao, Mungu anatupatia dhidi ya hayo makandokando ambayo tunatembea nayo katika malimwengu. Anajua sisi tutakuwa tunaishi, tunatembea katika dunia hii yenye takataka na hatari nyingi, lakini tutaweza kuikanyaga dunia hii tukiwa na viatu vya kimungu, tukiwa na kinga hiyo ya kimungu. Na hiyo tunaipata pale tunapomrudia Mwenyezi Mungu kwa mioyo yetu yote. Hiyo ni zawadi ambayo Mwenyezi Mungu anatupatia. Na maandiko matakatifu yana shuhuda nyingi tu za jinsi watu waaminifu walivyolindwa na Mwenyezi Mungu na watu waovu walivyoangamizwa kwa sababu walitaka wakae mbali na hizi ulinzi wa kimungu, wakajiamini wenyewe. Kwa hiyo naombeni daima wapendwa, tumainieni ulinzi wa Mungu na muutafute ulinzi huo kwa maisha ya safi na ya toba, tumrudie yeye ili yeye aweze kuwa kinga yetu, ngao yetu na mlinzi wetu. Na baada ya kuhakikisha ameshaweka mambo vizuri, mtu ameshavaa utu mpya. Na ndio maana kuna watunzi wengine wanasema mkavae, mkavae, mkavae. Sasa nyie sijui hata kama mnaelewaga yale maneno. Ameshavishwa vazi jipya, pete safi ya uaminifu na kinga na ulinzi wa kimungu. Ndipo hapo Mwenyezi Mungu nani baba yule mwenye nyumba anasema akachinjwe ndama aliyenona tufurahi. Ndama alikuwa akichinjwa kwenye sherehe za watu mashuhuri tu. Yaani nikiwa na sherehe kama nyinyi hivi na wachinjieni ng'ombe. Alafu ukiwa na watu mashuhuri hivi ndio unamchinja ndama. Uje ndama achinjwe holela holela. Wewe hata Wasukuma hapa wafugaji utachinja ndama wewe? Unatafuta tena hata ng'ombe ambaye limeshachoka choka, sasa mchinjeni yule sasa kashazeeka. Ndama anachinjiwa mgeni mashuhuri.
Mtu maarufu. Na hapa hata mtu maarufu kuchinjwa ndama simuone, hata mimi sipo. Kwa hiyo ilikuwa ni mnyama anayechinjiwa mtu mashuhuri, mtu maarufu. Lakini leo anachinjiwa mtoto anayerudi kutoka kutapanya mali za baba yake. Uone jinsi Mwenyezi Mungu anavyokuangalia wewe unavyorudi kutoka kwenye maisha ya zamani kuingia kwenye maisha mapya, unapopewa heshima ambayo kwa kweli hatuistahili. Lakini vile vile ndama alikuwa ni mnyama wa sadaka. Unajua wakati wa Agano la Kale kabla Yesu hajajitoa sadaka, sadaka zilikuwa ni za wanyama wanyama, kondoo, mbuzi, ng'ombe. Sasa ukitaka nawe utoe, uonekane unatoa sadaka ya kitu kizuri, unatoa sadaka ya ndama. Kwa hiyo naye ndama ni mnyama wa sherehe maalum, lakini vile vile ndama ni mnyama wa sadaka. Kwa hiyo kwa kuchinja ndama, maana anatangaza mambo mawili, kwamba kuna sadaka na kuna sherehe katika ishara hiyo ya ndama anayechinjwa. Sadaka inatolewa. Pia wakati mwingine hata nyinyi kama mtoto wako amefanya kitu kizuri au alikuwa mgonjwa amepona na nini, unakuja kutoa sadaka hapa ya shukrani. Sasa siku hizi hatuhitaji ndama, unakuja tu kuomba misa. Kwa hiyo ilikuwa ni ishara ya sadaka na tafrija ndama. Na hiyo vile vile ni ishara ya ibada takatifu. Hii ibada ya misa takatifu ina mambo yote hayo mawili. Misa takatifu ni karamu na ni sadaka, ni tafrija na ni sadaka. Hii misa tunaoazimisha sasa hivi, tuko kwenye tafrija hapa na tuko vile vile katika azimisho la sadaka takatifu. Kwa hiyo unaweza kuona hizi ishara ambazo Yesu anazisimulia kwa huyu mtoto anayerudi na ambaye baba anampatia. Upatanisho unakuletea utu upya. Upatanisho unatengeneza mahusiano mapya ya upendo na uaminifu. Upatanisho unakuhakikishia ulinzi wa kimungu, na ukishavipata vyote hivyo uje mbele ya meza ya Ekaristi hapa kwenye tafrija na kwenye sadaka, kwenye tafrija na kwenye sadaka. Na ndio maana mara nyingi huwa tunatangaza sasa ni wakati wa kukomunika, tunaomba wanaotakiwa kuja hapa ni Wakatoliki waliojiandaa. Sasa sijui mnakuwa mmejiandaa kweli mnavyokujaga vile, mmeshavaa vazi jipya, pete, viatu, ndio mnakuja kwenye kulandama huku au mnakuja kuja tu hivyo hivyo tu. Lakini ndio maana yake ndio hiyo. Tunatakiwa kujiweka kwanza na yatangulie hayo vazi jipya, pete mpya ya uaminifu, ulinzi wa kimungu ndio unaokusindikiza, sio unakuja kupokea na viilizi vingine sasa nakuja navyo. Kwa hiyo hizo ndizo zawadi baba alimpatia na kumtamkia mtoto wake aliyerudi, na ndizo anazotupatia sisi kila tunapomrudia kwa mioyo ya toba, majuto na mageuzi ya kweli. Kwenye kuungama, kama wengi wenu ambao tayari mmefanya, haitoshi kuorodhesha dhambi zako ulizotenda. Hiyo ni muhimu, ni jambo la msingi katika maungamo, lakini nasema haitoshi kuorodhesha tu dhambi ulizotenda. Kuorodhesha dhambi hizo ulizotenda lazima kuendane na nia madhubuti ya kupiga hatua katika maisha ya kiroho ya kuachana na dhambi hizo. Lazima ile hatua ionekane madhubuti vile vile katika moyo wako. Usije tu katamka wakati kabisa unajua mpango wa kuachana na hizi nilizotamka, yani moyoni hakuna kabisa. Yani hapo utakuwa bado na vazi lile la zamani. Kwa hiyo kitubio chetu kiendane na maazimio ya kiroho tunayotaka yaendane na mabadiliko ya mienendo. Tusiungame bila kubadilisha mienendo. Tuungame na tuanze kubadilisha mienendo. Haya marupurupu ambayo Mwenyezi Mungu anawapatia wale wanaorudi kwake.
Sehemu ya mwisho ya Injili hii ina simulizi lingine ambayo mimi huwa linanisisimua sana. Ni pale kaka mkubwa ambaye akuwepo nyumbani wakati mdogo wake anarudi, yeye amerudi tayari sherehe imeshaanza huko. Sasa wewe ukirudi nyumbani unakuta nyumbani kuna sherehe, utakiwa tu ukimbie mbio mbio haraka haraka ukaoge na ujiunge huko. Yeye kwanza akauliza kuna nini huko? Alimuuliza mmoja wa watumishi. Na nadhani mnafahamu jibu aliopewa, si ndio? Yule kaka mkubwa akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Sikilizeni jibu la mtumishi sasa. Yule mtumishi akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyonona kwa sababu amempata tena yu hai. Yule kaka akakasirika. Yaani kweli unaweza ukakasirika ukiambiwa ndugu yako amerudi? Unaweza ukakasirika ukiona kuna mtu mkosefu anatendewa mema? Katika hali ya kawaida unaweza ukasema haupaswi kukasirika, lakini pengine tuko namna hiyo na sisi pia. Lakini kilichonifurahisha zaidi ni yule mtumishi aliyeulizwa swali. Yaani yule anafanana na vijana kama nyinyi. Yule kaka mkubwa anamuuliza mtumishi, kuna nini huko jamani, mbona nasikia ngoma hizo? Jibu litakiwa liweje? Ndugu wako karudi, si ndio? Pengine kisa mdogo wako karudi. Sasa huyu kijana sijui angekuwa hapa Tanzania sijui tungesema kabila gani mtumishi. Hizo details nyingine zimetoka wapi? Ndugu yako karudi na tumechinja ndama, sijui tumefanya nini? Hayo umeulizwa saa ngapi? Ni kama wewe kijana umekuja hapa kwenye hija, si ndio? Unarudi nyumbani kule, mama yako anakuuliza, ulienda Boko kwenye hija? Utajibu nini? Ndio nilienda. Sasa Wazalamu nyinyi, tulienda tatu tulita mabasi manne. Tulipofika Tegeta karibu kidogo tugongane na nani boda boda. Yote hayo umeulizwa na nani? Alafu na baba anasema, baba askofu naye alikuwepo kwenye hija. Ndio alikuwepo, tena alivaa sandals za njano. Naona mnaniangalia hapa, angalieni leo nimepiga njano leo. Kwani wewe baba mama yako alitaka kujua mimi nimevaa sandals za rangi gani? Naambia ndio tulikuwa naye. Kwa hiyo katika hizo ndio discipline za kimaisha jamani, sawa? Ujibu swali ulilo Sasa huyu nani maki angesema nini hizo kelele nini she?
Ulizwa.
Mdogo wako amerudi. Amerudi eh. Hapo nishia hapo hapo tu kwanza. Subiri swali la pili lije. Sasa mpaka na ndama unaanza kumwambia unamuuzi kaka mtu hapa sasa. Naye kakasirika. Kwa hiyo naye mjifunze vijana katika maisha haya ya kijamii. Yaani mwe mnachagua maneno na mnayasema tu kwa kiasi. Mlienda Boko kwenye hija? Ndio tulienda. Ndio umemaliza jibu hapo. Sio mabasi manne, sijui sandals hizo hayo muulizwa. Kwa hiyo katika maisha kuna watu tuna shida hii. Wepesi wepesi wa kusema details ambazo hata hatutaki tuziseme. Na tunaambiwa kaka mtu akakasirika. Baada ya kukasirika, baba mtu anamfuata kaka mkubwa na kumsii aingie nyumbani. Yaani huyu kaka mkubwa anakasirika kwa sababu mdogo wake amefanyiwa jambo zuri. Ningeombeni sana roho ya namna hiyo, muombe kabisa neema na baraka za Mwenyezi Mungu msiwe nayo ya kuumia unapoona binadamu mwingine anatendewa wema. Tuombe neema hiyo ya kuomba, tufurahi wakati mambo mazuri yanatendewa watu wengine. Isije ikawa kama ile mnavyopiana piana kwenye mipasho mipasho yenu hivyo.
Kwamba adui yako muombee maisha marefu. Kuna kamsemo kama hako. Kwa nini muombee maisha marefu? Ili mambo yatakapokaa vizuri akuone. Sasa hayo maisha marefu mipasho hiyo. Kwamba yale maisha marefu unayoombea ni kwamba uje umsimange, manake kwamba alikuwa anakuona wewe ovyo ovyo, naambia usife haraka, wewe subiri subiri tu. Mungu yule usimuondoe kwanza mpaka aone mimi nitakapokuja kuchomoka huko. Tena mwingine juzi nimeona kwenye grupu fulani katuma, inataka kufanana kidogo na hiyo kwamba adui yako muombee. Sio Yesu alishasema waombeeni maadui zenu. Akasema basi adui yako muombee, lakini unapomuombea usisahau kumuombea vile vile na afya njema, kwa sababu atakapoona mambo yako yamekaa vizuri pressure inaweza ikapanda. Kwa hiyo muombe na afya njema, hata sija kapigwa na pressure na magonjwa ya moyo wakati mambo yako yako vizuri. Akasema vijana, na sasa nyewe msiwe na mitazamo ya mtindo huo. Yaani tufurahie tunapoona wenzetu wanatendewa mambo mazuri, mambo mema. Mfano hapa mathalan, nikisema nyinyi watu wa parokia fulani, nikataja tu parokia yote, Jumapili ya kesho naomba mje kule nyumbani kwangu, nataka niwapeni kazawadi kadogo nyinyi vijana wa parokia fulani. Alafu mimi naambia naenda kuandaa labda mbuzi hivi na kreti ya soda tuje tuchinje. Mtafurahi, mtakasirika nyinyi ambao sio parokia zenu? Mtasikia kwa nini kachagua parokia ile? Alafu ndio inakuja ile pale. Yaani lazima mpaka na ndama tumechinja na nini, mtaanza kusema vitu ambavyo. Kwa hiyo ninaombeni sana katika maisha yenu vijana, jitahidini kufurahi na wenye kufurahi, wanaoumia na nyie muumie pamoja nao. Kamwe sisi Wakristo hatupaswi kufurahi tunapoona mtu mmoja anaumizwa. Haijalishi mtu huyo ni mdhambi au ni mtu ambaye si wa imani yetu, lazima tufurahi na wanaofurahi na tulie na wanaolia. Kwa hiyo mnapoendelea na mfungo huu wa Kwaresma, niwatakieni kila la heri na baraka tele katika maisha, na niwapongezeni kwa kumrudia Mwenyezi Mungu kwa idadi kubwa hii na nzuri. Endeleeni kubadilisha mienendo kutoka kule ugaibuni turudi nyumbani kwa Baba, tukavae utu upya, tukajikae katika uaminifu wa kimungu, tukalindwe naye na tushiriki karamu na sadaka aliyotuandalia. Tumsifu Yesu Kristo.